Asalamu alaikum ndugu zangu, leo nimekuja kutoa neno moja. Jamani, ndugu yangu nakusihi, tuacheni kuwekeana vinyongo sana, tusiwekeane vinyongo. Na nikwambie tu na nikukumbushe, Mungu wetu halali. Yaani sasa hivi malipo ni hapa hapa duniani. Usubiri sijui uende kule ukahesabiwe malipo yako, madhambi yako ni hakuna. Kama wewe ulikuwa na tabia fulani, naomba tuache. Au kama umegombana na mwenzio na tabia ya kusherehekea mabaya yake, basi nakuomba acha, kwa sababu leo utasherehekea mabaya ya mwenzio, lakini kesho litakukuta na wewe baya zaidi. Kama wewe ulikuwa una tabia ya kuachanisha labda ndoa za watu, unafurahia, basi ipo siku na wewe ukija ukiolewa, basi kuna watu watakuachanisha. Kama wewe ulikuwa humpendi mzazi wako, labda unamdharau na nini, basi watoto wako na wao wakija watakuwa hawakupendi, hawakuthamini kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuombeni, tuzidi kuswali, tuombe toba, tuacheni kuwekeana vinyongo. Kama wewe ulikuwa na mtindo ya kuona mwenzio labda amejifungua na mmewe, wana furaha na mtoto wao, wewe una nafsi yako ina kwa nini? Unajua sisi ujana, kipindi cha ujana, ukaona mwenzio anafaidi, basi ukataka kumwachanisha na mzazi mwenzie, basi hata wewe wakati muda wako ukifika, na wewe itakuwa hivyo hivyo, utakuwa unazaa. Kama na wewe ulikuwa na mtindo wa kumcheka mwenzio kwa sababu anazaa na wanaume tofauti tofauti, basi itafika siku yako na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tuache kusemana, tuache kuambizana vitu vibaya, tuache kumwombea mwenzio mabaya. Ukimwona mwenzio amepatwa na mabaya, basi ndugu yangu nakushauri tu umwombe Mwenyezi Mungu amjalie wepesi, ayavuke mitihani ambayo aloipata. Na tuacheni Waislamu kuwekeana vinyongo, kwa sababu kinyongo sio kizuri. Unapokuwa unagombana na mtu, mfate, mwambie ndugu yangu, hata kama hamwezi kuwa marafiki tena, hata kama alikukera vipi, mcheki. Na ukiona kabisa wewe umemkosea mwenzio, sio yeye hujamkosea ndio akufuata, umeona kabisa hii kitu kweli mimi nimemkosea, mfate, mwambie ndugu yangu, nimekusamee, naomba nisamee, nilikukosea kweli na mimi ndo mkosa, basi naomba nisamee. Hata kama hataki awe karibu na wewe, basi uzuri kinyongo chake kimetoka, basi na wewe utaishi maisha mazuri sana. Na tusikose kuswali jamani, sala muhimu, sala ndo kinga, sala ndo kila kitu kwa binadamu. Tusiache kuomba toba jamani, tusiache kuomba toba kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imeharibika. Tusiache kuwaombea watoto wetu waendapo mashuleni. Tusiache watoto wetu kuwapeleka chuo, wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu karne inaokuja sasa hivi watoto wetu, wajukuu zetu, watukuu wetu, watoto wetu, watoto wao, sijui itakuwaje, lakini tunapoelekea ni pabaya sana. Tuwe karibu na Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuombe toba. Basi rafiki yangu, ndugu yangu unanisikiliza hapa, na imani utakuwa umenielewa. Tusitendeane mabaya. Usimcheke mwenzio, usimcheke mwenzio, au labda ukamchukua mme wake ukaona labda umewini, ukamwekea mafumbo ukataka kumkomoa, basi Mwenyezi Mungu pia, Mungu halali. Mwenyezi Mungu halali jamani, Mwenyezi Mungu halali, yupo. Na sasa hivi malipo hapa hapa, anakugonjesha kidogo alafu anakupa nani nyingi, huzuni mwingi, furaha kidogo, huzuni mwingi, furaha kidogo. Kwa hiyo tuzidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuombe toba, tuswali, tuwafundishe watoto wetu kuhusu swala, tuwapeleke vyuo, tuwapelekeni jamani hata makanisani wenzetu wa Kristo. Najua mwapeleke watoto wenu makanisani wapate hofu ya Mwenyezi Mungu jamani. Nawaomba, nawaomba. Ni mimi Esma, nimevaa kijora changu kizuri. So kijora hii ni dira langu zuri kabisa kutoka J Kube, wanapatikana Dafri Market. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bye.